Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni mchana mwema, jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ni wakati mwingine mwema tuweze kulipokea ama kulisikia na kulishika neno lake Mwenyezi Mungu. Amen. Nami ninamuomba Roho wake Mtakatifu atuongoze. Amen. Naomba Roho wa Bwana aliye mtakatifu atuongoze. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ninaomba tuende moja kwa moja kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Amen. Tuweze kujua wokovu ni nini. Amen. Kichwa chake ama lengo na neno hili ni kuelewa wokovu, jinsi ya kuokolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 30 na 31. Amen. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume wa Yesu Kristo. Amen. Mlango ni wa 16 mstari wa 30 hadi 31. Amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Take us the book of Acts 16, verse 30 and 31. It says, "And brought them up and said, Men, what must I do to be saved?" Verse 1, and they said, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Servant of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango huo wa 16 kuanzia mstari wa 30. Amen. Neno la Bwana linasema, halafu waliwaongoza nje. Halafu aliwaongoza nje akawauliza, waheshimiwa, nifanye nini nipate kuokoka? Wao wakamjibu, mwamini Bwana Yesu, Yesu nawe utaokolewa pamoja na jamaa yako yote. Amen. Nitarudia tena. Neno la Bwana linasema mstari wa 30, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16. Alafu aliwaongoza nje akawauliza, waheshimiwa, nifanye nini nipate kuokoka? Wao wakamjibu, mwamini Bwana, mwamini Bwana Yesu nawe utaokolewa pamoja na jamaa yako yote. Amen. Na Bwana abariki neno lake. Nimesema lengo letu ni kujua wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni swala la wokovu, kwa sababu wengi wako kanisani na hawajui wokovu ni nini. Hata ingawa tunakiri tumeokolewa, hata ingawa tunakiri Yesu ni Bwana, hatutimizi matendo ya wokovu, hatutendi kana kwamba tumeokolewa. Watu hawaelewi wokovu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ama tumesikia ya kwamba walimuuliza tufanye nini ili tuokolewe. Ni swali kila mmoja angependa kujiuliza siku ya leo, nifanye nini Bwana ili niweze kuokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Niishi pamoja nawe, nionekane mtu amekujua, ama nionekane kama mtumishi wako, nionekane kama mwana wako, nionekane kama taa katika ulimwengu huu, nionekane kama chumvi ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Waliulizwa swali hilo, ni rahisi sana, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawajibu, mwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini nani? Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili imani ndiyo ninataka uweze kulielewa leo, kwa sababu hilo ndilo jibu la kuokolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia jibu ni kwamba ni kumwamini tu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utaokolewa, na sio wewe peke yako, utaokolewa pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lingine aliambiwa atende, mwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye nini ili niweze kuokolewa? Yesu akajibu, mwamini Bwana.
na utaokolewa, na sio wewe peke yako, pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo rahisi sana. Jambo imani imebeba mambo yote. Jambo imani imebeba Ukristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pasipo imani, hata nikikwambia Bwana amesema, hata nikikwambia imetendeka, hata nikikwambia itakuja, pasipo imani haiwezi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mwamini Bwana. Biblia inarudi inasema imani ni baadhi ya mambo yale hayajafikiana, yale hayajatendeka, lakini tunayaamini ni kana kwamba yako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaamini ya kwamba kesho tutaamuka tukiwa wazima. Hakuna mtu ana imani kesho atakufa, ama hakuna mtu ana doubt mahali hapa, ninaweza kukufa ama niamuke kesho. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kila mtu hapa, hawe ataamuka, hawe hataamuka, imani yake ni kwamba ataamuka. Bwana Yesu asifiwe. Juu hakuna mtu ana imani ya kifo. Kila mmoja hata ule atakufa anaamini ataamuka. So najaribu kusema mambo haya ndio watu waelewe Kristo ni nani. Kristo ni imani, na pasipo imani huwezi kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka uwe mtu wa imani. Imani ni kushika mambo bayana ya yale ayako pamoja na wewe, yale unaomba na yale unatarajia, yaaminie katika Kristo. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi itakuja lini, usichoke, bado uendelee kulishikilia kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jambo hilo tutaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa imani hatuwezi kungoja Kristo. Tunatafuta miungu mingine, tunatafuta njia zingine, tunamuasi Kristo, tunamkosea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa imani ya subira, ya kwamba mngojee Bwana atakujengea, mngojee Bwana utanunua hiyo shamba, mngojee Bwana hiyo kazi unangoja utapata, mngojee Bwana ule mtoto unahitaji utampata. Kwa sababu ya kukosa subira. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaondoka kwa njia za Mwenyezi Mungu, na hapo ndio Kristo wetu hauonekani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokoka, Biblia inasema ya kwamba ama Kristo alituambia ya kwamba tumwamini tu, ya kwamba anaweza mambo yote ndani ya wale wameokoka. Haijalishi jambo hilo ni gumu namna gani, haijalishi jambo hilo unalisikia likiwa zito namna gani, mwaminie Mwenyezi Mungu. Na kuamini ni kuomba, kuamini ni kusoma Biblia, kuamini ni kumtii Bwana, kuamini ni kuishi na Bwana. Usiseme sitaenda kanisani kwa sababu sina chakula, sitaenda kanisani kwa sababu watoto hawana school fees, sitaenda kwa Mwenyezi Mungu ama sina nafasi ya kuomba, sina nafasi ya kumfuata Kristo, sina nafasi ya kumtafuta Bwana, eti kwa sababu kwangu nyumba itafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema tangu ujana wake mpaka uzee wake hakujaonekana mwenye haki ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakujaonekana mwenye haki ameachwa. Chako ni kumwamini Mwenyezi Mungu pasipo doubt ya kwamba wacha nijaribu nione. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekaa kwa majaribu, kwa kumjaribu Mwenyezi Mungu. Wacha niende kanisani, wacha nifuatane na yeye, wacha niende mahali pale nione kana kwamba Mungu atanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile anataka ni wewe umaanishe. Unapotoka kwako, maanisha naenda nyumbani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyumbani mwa mchungaji. Unapotoka kwako, kuwa na imani ya kwamba ninaenda nyumbani mwa Mwenyezi Mungu. Na nikienda kwa Bwana, ni kitu gani anahitaji kwangu? Ni kumuinua, ni kumwabudu, ni kumtukuza na kusikiza neno lake. Siendi kwa nyumba ya mchungaji, siendi kwa nyumba ya mtumishi, naenda kwa nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukosa hiyo imani ya kwamba mahali hapa ni mahali pa Mwenyezi Mungu, ndio unaona hata ukikuja hauna nguvu ya kutenda, haujui kile kimekulete.
Wengine tukimsifu huyu Bwana ni kana kwamba tunamuona. Wewe unamsifu ni kana kwamba unamtafuta yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haujaona jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sisi tunasifu tukiamini tunamuona yuko hapa. Na tumekuja kusifu huyu Bwana. Tumekuja kumwabudu huyu Bwana. Tumekuja kumtukuza huyu Bwana. Bali na hiyo, wewe unasifu ukimtukuza, wanasema yuko hapa, hako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Imani inasema tumeamini mahali hapa ni pa Mungu. Kwa hivyo unapokuja wewe usitake kuona ama usione, lakini jambo imani, Mungu wangu atakuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hiyo imani ya kwamba nimekuja kumsifu, nimekuja kumwabudu, nimekuja aniponye, nimekuja anibariki, nimekuja anitende, utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema wengi wameomba mwaka ukaisha, mwaka ukaanza, kwa sababu hawana ile imani. Hawana imani ya kwamba kunaye Mungu anaabudiwa pasipo kuonekana kwa macho ya mwanadamu ama kwa nguvu za macho ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya ulimwengu wa rohoni unamuona ya kwamba Bwana yuko mahali hapa, kwa sababu amesema katika neno lake ya kwamba mahali wawili ama watatu au zaidi atakuwa katikati yao. Kuna mistari unafaa kushika ikae ndani yako. Amesema ya kwamba mahali wawili ama watatu walipo atakuwa katikati yao. Kwa hivyo ukikuja nyumbani mwake na hapa tuko zaidi ya watatu, amini ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Kama ni kusifu, humsifu. Kama ni kutukuza, hutukuze. Kama ni kutoa, humtolee. Kama ni kutenda, humtendee. Nawe utamuona akiwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo njia ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani hakuna wokovu. Hata ujifanye namna gani, hata ujiweke kwa cheo kikubwa namna gani, hata ujiweke kwa hali ya namna gani, pasipo imani ya kwamba Yesu anaishi, ya kwamba Yesu anapatikana, ya kwamba Yesu yupo, hata usipomuona kama kwa macho ya mwanadamu, huwezi kuwa umeokoka. Kwa hivyo kuna watu waliokoka, walianguka kitambo, kwa sababu hata wakikuja hapa hawawezi kufeel ule Kristo, yaani hawamuizi ako mahali hapa, hawawezi kumsikia ndani mwao, hawana chembe chembe cha wokovu, hawana chembe chembe za imani, hawawezi kumsikia ule Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsikia Kristo utabadilisha hali yako. Haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni msichana, haijalishi wewe ni mvulana, haijalishi wewe ni mama, wewe ni mnene au mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umesoma ama wewe hujasoma, haijalishi wewe ni mkubwa ama wewe ni mdogo, ukihisi Kristo ndani yako, ukiwa na imani Kristo yuko pamoja na wewe, utamtendea kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni baadhi ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yohana 3 mlango wa 3. Kitabu cha Yohana 3. Kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 8.
From 5 to 1. Book of the Book of John 3 verse 1 to 8. It says, verse 1. Now there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. 2. This man came to Jesus by night and said to him, "Rabbi, we know that you are a teacher come from God, for no one can do these signs you do unless God is with him." Jesus answered him, "Truly, truly, I say to you, unless one is born anew, he cannot see the kingdom of God." 4. Nicodemus said to him, "How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born?" 5. Jesus answered, "Truly, truly, I say to you, unless he is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. 6. Which is born of flesh is flesh, and what is born of the Spirit is spirit.
And you hear the sound of it, but you do not know whence it comes or whither it goes. So it is with everyone who is born of the Spirit. Nicodemus said to him, "How can it be?" Jesus answered him, "Are you a teacher of Israel, yet you don't understand this? That's the word of God.
Neno la Bwana linasema kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kulikuwa na kiongozi mmoja Myahudi, kikundi cha Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Siku moja Nikodemo alimwendea Yesu usiku akamwambia, Rabii, tunajua kwamba wewe ni mwalimu aliyetumwa na Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya Mungu asipokuwa pamoja naye.
Amen.
3. Yesu akamwambia, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu.
Ndio. Amen.
Nikodemo akamuuliza, mtu mzima awezaje kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena. Mstari wa 5. Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Mtu huzaliwa kimwili kwa baba na mama, lakini huzaliwa kiroho kwa Roho. Mstari wa 7.
Amen.
Usistaajabu kwamba nimekuambia kuwa ni lazima kuzaliwa upya. Upepo huvuma kuelekea upendako, waisikia sauti yake, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Ndivyo ulivyo kwa mtu aliyezaliwa kwa Roho. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba lengo letu ama lengo la neno hili siku ya leo ni kuokolewa kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasikia historia ya mtu mmoja, jina lake Nikodemo, mtu aliyehubiriwa, mtu aliyesikia neno la Mwenyezi Mungu, lakini akawa halielewi, akawa hajalishika vyema, akawa juu yafanye namna gani, anaisikia likiwa ngumu, anaisikia likiwa ni kama alimuingii kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka ujue ya kwamba mtu huyo hakuwa mdogo, sio mtu alikuwa mtu kama wewe, ni mtu alikuwa mkubwa katika kikosi cha Italiano cha Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kikosi cha Mafarisayo alikuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mtu alikuwa na elimu yote, ni mtu alikuwa na mamlaka yote, ni mtu alikuwa na pesa, ni mtu alikuwa na uwezo, ni mtu hakuwa amelaka chochote ila tu kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu angejiweza, ni mtu angejimudu, ni mtu alikuwa na mamlaka, ni mtu alijielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kando na hayo yote, neno la Bwana alikumuelea, kwa sababu alikosa jambo moja, nini? Imani na kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa, Biblia inamnakili kama mtu mkubwa, kiongozi wa Mafarisayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kiongozi wa Mafarisayo ni mtu mdogo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu angelijiweza, ni mtu angekimbiliwa na wengine, ni mwalimu wengine wangemkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la ukombozi likahubiriwa, tufanye nini ili tuokolewe? Neno la ukombozi, neno la kuokolewa likahubiriwa mbele zake. Tufanye nini Bwana ili tuweze kuokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu watu wale akawaambia ya kwamba ni kwa kuamini na utaokolewa, na sio wewe peke yako, hata na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yale hayakuingia mtu huyu hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa mtu mkubwa, akaona maybe kwa ile fame sitajiaibisha, kwa sababu mimi ni mwalimu, ni mfarisayo mkubwa wa mafarisayo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Wache nifanye nini? Nimuendee huyu Kristo anieleze hii habari. Anasema mkubwa wa kikosi cha Mafarisayo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu alikuwa kiongozi, ni mtu walimwamini anajua kila kitu, angeliweza kila jambo, lakini hilo hakulielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kando na ukubwa wake wote, kando na mambo yake yote, jinsi angejiweza, akamwendea Kristo akamuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza swala hili. Bwana Yesu asifiwe. Rabii, tunajua kwamba wewe ni mwalimu aliyetumwa na Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazofanya Mungu asipokuwa pamoja nawe. Yesu akamwambia, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si ya kwamba mtu huyu hakuwa ameelewa huyu ni mwana wa Mungu. Alielewa neno vizuri, akaelewa kuna Kristo Yesu, akaelewa injili ya nani? Ya Kristo. Alielewa kabisa, akaelewa injili vizuri. Lakini kuna jambo moja, ule Mfarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja ule Mfarisayo hakuwa amelipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka kila mtu aelewe, tunazungumzia kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, huyu mtu akamjibu Yesu vizuri, akamwendea usiku, akamwambia, Rabii, tunajua wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu hakuna kitu kingine, hakuna mtu mwingine awezaye kufanya miujiza na mambo tunayoyashuhudia Mungu asipokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu. Amen. Yesu akamwambia, kweli nakuambia, mtu hawezi kufanya nini? Akamwambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo akachanganyikiwa zaidi kuliko vile alikuwa amechanganyikiwa. Ameenda kutafuta kujua, akaambiwa likini zito zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie ya kwamba ndio unanitambua, nataka uelewe, ndio unanitambua. Alijibu vizuri, na kutambua wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi unaifanya hakuna mtu anaweza kuifanya humu duniani Mungu asipokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamjibu, Nikodemo, ninakuambia, mtu asipokubali kuzaliwa mara ya pili, ufalme wa Mungu hatafanya nini? Hata uona. Nikodemo akachanganyikiwa. Jinsi nimehubiri injili ya Bwana, jinsi nimetenda kazi mzuri ya Bwana, jinsi nimekuwa kiongozi wa Mafarisayo, itakuwaje sasa? Akamuuliza tena Kristo, itakuwaje mimi mtu mzima nirudi tena kwa tumbo ya mama yangu nizaliwe tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia, kuzaliwa kule sio urudi tena kwa tumbo ya mama yako, ni kuzaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kule ndiyo kuokolewa. Na sasa hapo ndio nataka nizungumzie kanisa. Watu wengi wanadhani wamefika kwa sababu maybe wanaweza hubiri, kwa sababu maybe wanaweza ongoza sifa, kwa sababu maybe wanaweza letewa ufunuo, kwa sababu maybe wana jina kubwa, maybe ni baba mama kanisa, maybe ni mama tuo, ni secretary ama ni jina gani. Bwana Yesu asifiwe. Sio baya sana, uko katika kiwango cha Nikodemo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile Mungu anahitaji ndani yako ni ujipekue ndani kwa bidii ya imani, ujue ya kwamba jina uliye nayo, hata mafuta uliyemwagiwa, usipojipekua mtambue Kristo zaidi ama mtafute Kristo zaidi, yaweza kuwa bure kwako. Kwa sababu Yesu akamjibu Nikodemo, pasipo kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa katika Roho Mtakatifu hautafanya nini? Ufalme wa mbingu hautauingia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako hapa kila siku wanapiga safari ya kuenda mbinguni, hawajakubali kubatizwa kwa maji mengi, na huo ndio mlango wa kuokolewa ama wa kukiri kifo na kufufuka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Kisha kutoka kwa jambo hilo, Biblia inasema utampokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu wengi wale mpokea Roho kabla wabatizwe, sometimes wanaweza tumika na roho wa giza. Na huwezi kuelewa ni roho wa Yesu ama ni wa gizani. Wanaweza kuwa na roho wa utambuzi, wanaweza kuwa na roho wa kutenda, lakini wakiongozwa na roho wa giza. Sasa ndio tutofautishe ule roho anayekuongoza, utuongoze kwa sifa mahali hapa. Ndio tutofautishe ule roho anayekuongoza, ndio utuletee ufunuo wa mbinguni, ndio utuhubirie Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mtu umebatizwa kwa maji mengi na tena kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wamebatizwa kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu wanafanana namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wanafanana namna gani? Ni watu wanaitii sauti ya Mwenyezi Mungu, ni watu wanayetenda haki, ni watu hawana kinyume, ni watu hawana vita, ni watu hawana mapigano, ni watu si wa kugairi, ni watu si wa kusukumana, ni watu si wa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasikiza sauti ya Mwenyezi Mungu, wanatembea na Kristo, wanasikiza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mtu ule anajipanga mwenyewe, nitaenenda kwa njia za Mwenyezi Mungu kwa namna hii, ili sitatimiza na ile nitatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo Biblia inasema kipofu akiongoza mwingine, wote watatumbukia wapi? Kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. So kuna viongozi na Wakristo wengi ni vipofu, sio watu wa kufuatiwa, sio watu wa kusikizwa, kwa sababu neno limetuonyesha mtu ameokolewa, ule anaweza kufanya wewe uokolewe ni mtu ule ameamini, ametii, amekubali kubatizwa na Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Na mtu Roho wa Mungu anakaa ndani yake hana kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Hana vita vyovyote, hana kugairi kwa neno la Mwenyezi Mungu, hana kugairi kutii na kufuata nani? Kristo. So ni wakati wako ujiangalie, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa una jina kubwa kama Mfarisayo huyu, alikuwa kiongozi mkubwa, lakini hakuwa ameandikika katika orodha ya wale wa Mwenyezi Mungu. Na ukumbuke alikuwa anaongoza Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa bure kabisa, kwa sababu alilaka nini? Kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kukuwa kiongozi, kupewa jina hili, si ya kwamba wewe umeokolewa. Ni lazima uchunguze roho yako ya kwamba jina hili nimelibeba, kazi hili nimegawiwa, mimi nimeokoka kweli, nimeafikiana ni kuitwa jina hilo ama kutimiza ile kazi. Hiyo jina umebeba, unafanya kazi hiyo jinsi inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Juu kuna viongozi wengine naonanga majina wamebeba tu, lakini kazi yao haimo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati kiongozi ajiangalie kama Nikodemo, kwa sababu huenda hujamuelewa Kristo, huenda hujamfikia kushika maneno ya nani? Ya Kristo. Uangalie, mimi nimepewa cheo hiki niweze kuongoza kikundi cha watu nyumbani mwa Bwana. Mimi nimepewa jina hili niweze kuinua kanisa la Mwenyezi Mungu. Hili jina nimebeba, kazi na huduma ninaitoa inafanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata una kasoro, tafutilia Kristo, fuata Kristo, enda mlimani, ingia kwa maombi, soma Biblia, sikiza Injili, usikosekane karibu na Mwenyezi Mungu, ndiposa uweze kujielewa kama Nikodemo. Nikodemo kama angefanya hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Kama Nikodemo angejisikiza, ajue ya kwamba hata kama mimi ni kiongozi, kuna maneno ya Kristo siyaelewi. Wacha nikubali kuna mambo siyaelewi kuhusu huyo Kristo, hata ingawa ninaongoza watu wake. Akajisikiza ujumbe huu wa Kristo na ujumbe ule nimebeba ni vitu mbili tofauti. Akaangalia, huenda ninaambianga watu twende na mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Juu alikuwa kiongozi, lakini Kristo alipohubiri, Nikodemo akajionji, akaona hii ni tofauti sana na ile kitu nimebeba. Huenda mimi ninapiga gari twende twende twende. Ninaposema twende, mimi ninarudi Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo akajiangalia. Na hapa tuna Wakristo wa namna hiyo. Tunapopanga mambo pamoja, ya kwamba tuende kwa mkesha, ya kwamba tuingie kwa maombi, ya kwamba tukuje kanisani, ya kwamba tutende kazi ya Bwana, tunapanga pamoja nao. Hata mawaidha wanatupea. Bwana Yesu asifiwe. Tunasaidiana kabisa. Lakini wasaa ya kutimiza na kutenda, unapata watu wale hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Injili hii leo ni yako. Amen. Wacha kuwa mtu wa kusema twende twende, tufanye tutimize, na saa inapofika wewe unarudi wapi? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nikodemo akajionji, akaona kweli sitimizi, sitendi haki ya Mwenyezi Mungu kulingana na uongozi wangu, kulingana na ukubwa wangu, kulingana na jinsi wameniamini mimi ni kiongozi wao. Kweli kuna maneno yameongelewa hapa siyajui. Bwana Yesu asifiwe. Akamwendea Kristo usiku. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Kristo, kweli mimi sijaelewa. Akamueleza vizuri jinsi yastahili aurithi ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa aibu siku hiyo ya kiyama, siku ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema kila jicho litaona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha jambo hili litafanyika tukiwa wote mahali pale. Yaani ukiniona na mimi nikikuona. Bwana Yesu asifiwe. Kristo mwana wa Adamu ashuke humu duniani, akuje kunyakua kanisa, akuje kunyakua wale waliye wake. Na wewe ulikuwa kiongozi kama Nikodemo na hujaendea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo na wakati ufike. Na just imagine ulikuwa mchungaji. Just imagine ulikuwa mama kanisa, ulikuwa baba kanisa, ulikuwa kiongozi kanisani. Tulikuamini umeokoka, tulikuamini unatupeleka mbinguni, lakini saa hiyo ukose kufanya nini? Kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jambo moja, hauna kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haujazaliwa mara ya pili na hujafanya nini? Haujazaliwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri jambo hilo litakuwa aje? Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 12 litakuwa kulia na kusiaga meno, na kwa wengine itakuwa aibu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona wengine wakati wa mahubiri wao wanalala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kukosa wokovu. Amen. Wokovu haujafikiana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Kristo. Umwambie kila mara injili ikihubiriwa, mimi ninalala tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha huna imani na kila tunafanya. Hiyo ni kumaanisha shetani amekukalia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni injili mzuri kwako, utafute Kristo kama Nikodemo. Waambie Yesu, injili ikihubiriwa mimi ninalala tu, lakini nikifanya mambo mengine, tukipiga story, mimi huwa silali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juu tukianza story hapa, utaona mtu anafanya nini? Analala. Lakini kwa sababu nahubiri ufalme wa mbingu na mioyo yenu haijaokoka, hamujakubali ufalme wa mbingu, ndio unaona mnalala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfalme mwingine anawasawishi fanya hivi, na wewe umekubaliana naye, unamtii na unatenda. Kwa sababu ungelikuwa unakubali mfalme ule ninahubiri, ungekaza uso. Tangu lini watu wakalala mchana? Watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo kama haya umeanza kuyaona vizuri ya kwamba wewe unastahili kumfuata Kristo. Umuulize, nitafanyaje niweze kusikiza neno lako, niokolewe niende mbinguni. Nikodemo akamuuliza, nifanye nini nione ufalme wa mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati watu wa Mwenyezi Mungu waanze kujioji na kujiangalia. La sivyo, nataka niwaambie tunafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23. Kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23.
Thank God. Amen. Amen. The book of Romans 3. It says, "This all have sinned Fall short of the glory of God. They are justified by His grace as a gift, through the redemption of which is in Christ Jesus, servant of God.
Kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 23.
Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Let's look at the book of Romans 3:23. It says, "These have all have sinned and fall short of the glory of God." 24. They are justified by His grace as a gift, through the redemption which is in Christ Jesus, servant of God.
Amen. Neno la Bwana linasema watu wote wametenda dhambi na wametindikiwa utukufu wa Mungu. Mstari wa 24. Lakini kwa zawadi ya neema ya Mungu watu wote hukubaliwa kuwa waadilifu kwa jina la Yesu Kristo anayewakomboa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo hili ama neno hili linatuthibitishia ya kwamba hakuna aliyeshinda, hakuna aliye mtakatifu, hakuna aliyeweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kila mmoja mtafutirie Kristo, kwa sababu neno linasema watu wote wametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wametenda dhambi na wametindikiwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutindikiwa maana yake eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefanya nini? Watu wote wametenda dhambi. Kiswahili mzuri, wamefungukiwa na nini? Na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kila unapotenda dhambi, utukufu wa Mungu unafungua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapomwasi Mwenyezi Mungu, kila unaposema kwa uongo, kila unaposema kwa hila, kila unapoonyesha kutotii, kila unapoghairi, kila unapofanya kiburi, wakati wote unatenda dhambi yako, unafungukiwa wa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Maana ya neno hili ni gani? Kila mmoja anastahili kumkimbilia Kristo kila wakati, si Nikodemo tu, kila mmoja wetu, kwa sababu tunapotenda dhambi, ujue wakati unadanganya, utukufu wa Mungu umefungua kwako. Wakati hujatimiza, utukufu wa Mungu unafungua. Wakati hujatenda haki ya Mwenyezi Mungu, utukufu unafungua. Wakati hujatenda sawasawa na mapenzi ya Bwana, utukufu aliyekupea ndani yako unafungua. So hapa imefungua ikafungua, wengine wakabaki bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuseme for example, leo ni Sunday, uliamuka ukijua ninafaa kuenda kanisani. Sheria ya hapa inasema ibada inaanza saa 3. Wewe ukafunguza masaa ukaingia late, utukufu wa Bwana ukafungua. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofika mahali hapa haujatubu, umeingia moyo umebebana, utukufu wa Mungu umefungua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokuwa tunamwabudu Bwana, ulionyesha kiburi, ulionyesha uzito, ulionyesha ugumu, ulionyesha wengine tusifanye. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu ukafanya nini? Ukafungua. Saa hii tunahubiri Injili na neno lako linapigana ndani yake. Ni mimi ninahubiriwa, si angeniita aniambie utukufu wa Mungu umefanya nini? Umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mtu amebaki mtungi mtufu, yaani jina ya kwamba ni kiongozi, jina ya kwamba ni mchungaji, jina ya kwamba anaongoza wengine kwa jina hili, lakini ndani mwake hamuna utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi wote tunapotenda dhambi, utukufu wa Mwenyezi Mungu unafanya nini? Unafungua. Bwana Yesu asifiwe. So nataka, na ndio unaona wengine waliitwa na Mungu akawapea kibali cha uimbaji. Kuna watu hapo walikuwa wanaimba kanisa linaokolewa, lakini kwa sababu ya kughairi na kiburi chao na mapigano na mashindano yao, akakosa siku hiyo, kipawa kikafungua, siku ingine kikafungua, siku ingine kikafungua, ya mwisho kikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona saa zingine unaweza waambia ongoza, akashika maiki akashika. Unapoona vitu vya namna hiyo, usihukumu mtu. Jua ni utukufu ulifanya nini?
Uliisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulipopewa wewe ulikichukua ni kama chako, haukujua ni cha Mwenyezi Mungu, haukujua amekiweka mahali pale umtumikie, haukujua wewe ni sawasawa na ule aliyepewa talanta 10 ya kwamba ifanyishe kazi, wewe ukaanza kumea pembe.
Ndio. Kazi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba siwezi, ya kwamba sitaenda, ya kwamba sitafanya, ya kwamba mimi ni pro, hata nisipoenda practice nitaimba tu, hata nisipoamka mapema nita worship tu. Ukikuja hapa tukikwambia worship, unaimba sauti inaenda Kangundo na ile ingine inaenda Kitale, keyboard inabaki wapi? Hapa Matendo.
Kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Hii watu mnaona imefungukiwa, walikuwa watumishi wazuri, wangepokea laini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mtu angenena na Bwana ambie kanisa jinsi Bwana anataka, angefunuliwa kanisani. Ni maringo, ni kiburi, ni femu, ni kukosa kufuatana na Kristo, ni kukosa kutimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu, na hiyo kipawa kikafunguka sehemu baada ya ingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule akabaki mkebe. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ninahubiria watu wa Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kuokolewa upya. Huenda ulikuwa umepoteza, huenda kipawa chako kimepotea, huenda kipawa chako wewe mwenyewe ulikipoteza kwa kiburi chako, kwa kujikana kwako, kwa kujiongoza kwako. Ni wakati umrudie nani? Kristo. Pole pole, vile ulipoteza sehemu baada ya sehemu ya sehemu, utafurika tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, kitabu cha Warumi mlango huu wa 6 mstari wa 23 tu.
Amen.
Hapo tu Warumi 6. Warumi 6 mstari wa 23.
Ndio. Amen.
Praise God. Amen. Let's look at the book of Romans 6, verse 23. And it says, "For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord." That's our Lord.
Amen. Kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo, lakini zawadi anayotoa Mungu ni uhai wa milele katika kuungana na Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana kwa kufungukiwa kwako, usielekee kwa mauti.
Mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Wakati unapokubali kufunguza, kuondoa na kukosa, Bwana Yesu asifiwe, ni mauti ya milele unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana unaona wengi wanaishi katika mauti hayo. Waweza kuwa ndiyo roho yako haijakata, uko hai, lakini tunapoangalia maisha yako hayana uzima, yanahitaji Kristo. Ndoa yako haina amani, mwili wako hauna uzima, watoto wako hawana uzima, hakuna chochote chako kinacho uzima, unahesabika zero. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauna kitu tunachoweza kutukuza Mungu wako nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajigamba hapa, I'm so and so. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Apollo, mimi ni Kefa, sijui mimi ni Apostle. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Fro. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie watu wa Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kuokolewa tena, ujionji, ujirudi, kwa sababu kweli kama umeokolewa, ni nini tunaweza inua mbele ya Mwenyezi Mungu? Tuseme kweli mtu huyu hana heri kwa sababu ya jambo hili, mtu huyu ana heri. Ndio waweza kuwa na mapesa mingi kwa akaunti, lakini si ya dhamana kwako, hayana baraka kwako, ni ya machozi na kilio. Hakuna kitu tunaweza hesabu ndani yake. Wewe uone unafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukikuangalia, unajua mtu ukisimama hivi ni lazima ujionji leo, ni nini iko ndani mwangu ninaweza kutukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza na nini? Ni nini watu wataona ndani yangu wamuinue huyu Mungu ninayemsafu? Bwana Yesu asifiwe. Ni gari hauna, nyumba nzuri hauna, ng'ombe ya maziwa hauna, hauna nyau, hata kuku hauna. Bwana Yesu asifiwe. Tutasifu Mungu wako kwa jambo gani? Wokovu umeshindwa kabisa. Pesa unazo ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hazina faida. Bwana Yesu asifiwe.
Juu mwisho wake ni mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huna mtu anaweza kukusifu mahali na jina la Bwana litukuzwe kwa sababu mtu fulani aliniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hauna matendo mahali yoyote inaweza kukutetea mbele za Mwenyezi Mungu. Uchoyo umekujaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua heri mtu mkarimu. Unaweza kuokolewa wakati haujui. Bwana Yesu asifiwe. There was a time Mungu alinionyesha kwa ndoto. Wakati tulikuwa hapo kwa maombi ya siku 3. Nikaonyeshwa mzee fulani amevaa shati na hii mavazi ya kinyasa. Sasa mimi nikaulizwa, nikaona akiwa mgonjwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa tu hapa kwa maombi nikaletewa maono. Mzee alikuwa amevaa kasuti ya kinyasa. Si unaelewa zile za Mombasa? Kasuti na kinyasa yake, yani shati na kinyasa yake zinafanana. Na nikimwangalia ni mzee wa umri mzuri, yani si mtoto wala si mzee sana. Tuseme umri wa makamu 60 years hapo 70 years. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa ni mgonjwa sana. Na nikaambiwa nimuombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoto nikimwangalia sikumuelewa. Nikaangalia mtu ule sikumuelewa kabisa. Yaani sikuweza kumfahamu. Lakini nikasema kwa jina la Bwana Yesu, ninaombea mtu ule uzima. Sikujua ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tu hapa kwa maombi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ilikuwa ni jana au juzi. Na mimi nikaambia Mungu, ukiwa kuna mtu unanituma kwake na muombea uponyaji. Juu niletewa sura ya mtu simjui. Bwana Yesu asifiwe. Nikapigiwa simu na dada mmoja. Bwana, kwanza nikapata kwa WhatsApp yangu, mimi nakuanga poa sana kusoma messages na kuingia kwa WhatsApp. Hiyo na admit. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja kuingia baada ya siku kadhaa, around 5 days, tukitoka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kuna msichana mmoja ninamjua, lakini sijui baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ule msichana nilimwombea hapa akapata kazi akaenda Uganda. Wengi wanaweza mkumbuka, alikuwa anaitwa Wambui, wachache tu wanaweza mkumbuka. Akaenda Uganda kufanya kazi huko. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alipozidiwa na ako mbali na hakukuwa na uwezo mwingine, walikuwa wanaona ni kana kwamba anaenda kufanya nini? Kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Ule msichana akakumbuka tu, hakuna mahali pengine naweza kupata msaada wa baba yangu ila ni kwa madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwombea, si nilimwombea bila kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Naye msichana ameandika message. Bwana Yesu asifiwe. Na funny enough, sijui hata hiyo message ilijijibu aje. Nilipata imeandika okay. Ni kama niliguza mahali vile aliandika juu sikuwa nimeisoma. Imesema okay. Wakati alituma. Bwana Yesu asifiwe. So yeye akajua mchungaji anaomba na mimi huko naletewa picha ya mtu simjui. Bwana Yesu asifiwe. Saa ilikuwa ni jana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona confirmed message. Nikaangalia simu yangu, confirmed message. Mtu huyu ni nani? Nikajaribu kufikiria, akafuatisha message. Nashukuru Mwenyezi Mungu, baba yangu alikuwa ICU, alikuwa mgonjwa sana. Na ule baba tulikuwa kabisa tumeona anaenda. Kwa maombi yako mchungaji, amefanya nini? Amepona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa nikarecall wakati wa hiyo message, kumbe unaweza kufanyia mtu jambo hule hata umjui. Bwana Yesu asifiwe. Juu mimi niletewa tu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nikapigia huyu dada. Nikamwambia kweli Mungu hufanya kazi kwa njia zake kitofauti. Kwa sababu kweli hata mimi nilikuwa kwa maombi ndio, lakini sikuweza kujibu hiyo message. Ila tukiwa kwa maombi tunafunguanga internet tuweke nyimbo. Nyimbo za kinanda. Yaani zitutie nguvu. So nafikiri wakati huo tukiweka nyimbo ndio hiyo kawadi ilijifinya. Na ule akaamini. Imagine hata kitu siko. Akaamini. Wakati nimesema okay, baba amefanya nini?
Amepona.
Akaniandikia message iko kwa simu yangu. Vile ulisema okay. Na niliona hukusema mambo mingi. Nilijua ulikuwa kwa maombi. Juu ni mwezi wa maombi. Na mimi hapo niliamini baba yangu amepona. Na kweli mchungaji, baba amepona. Sukari ilikuwa juu, ako discharge na ako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Nikamuuliza kuna picha ya baba yako? Akaniambia, nikamwambia nitumie. Akanitumia ile picha. Bwana Yesu asifiwe. Funny enough, sina mavazi nilimuona nazo. Ndio picha alituma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio nikashukuru dada huyu kwa sababu amekuwa in one way msaada kwa kanisa hili. Na ndio naambia watu, kuna kitu chema unaweza kufanya hata ukakumbukwa pasipo wewe kujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Juu mimi sikujua naombea nani, lakini msichana ule kila tunapokutana huwa wa baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ingawa sikuona message yake, Mungu alifanya akaamini ndani yake. Na msichana ana imani. Baba huyo tu akiwa mgonjwa wakati mmoja alikuja kwangu akitafuta uzima wa baba huyo kabla aende Uganda. Akapata siko na nilikuwa nakaa Kayole. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni miaka more than 10 years. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja akashika mlango hapa wa nyumba yangu chuma, hata hakuwa na access ya kuingia kwa float. Akaambia Mungu, nikifika kwa mtumishi wako baba ameamuka. Bwana Yesu asifiwe. Na akanipigia simu, mimi nimekungoja sikukuona, na tulikuwa safari huduma bado. Bwana Yesu asifiwe. Nimepiga simu hauchukui, lakini nilishika hiyo grill ya nyumba yako na nikaamini baba amepona. Kesho yake alitoka wapi? Hospitali. Sijui ana imani ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sio ninajaribu kukutia nguvu ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Toka kwa mambo ya dhambi. Toka kwa mambo ya kiburi. Toka kwa mambo yale Kristo hapendi. Kwa sababu mahali yatakuelekeza ni mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kumwishia Kristo na uponyaji wako utapatikana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Second Peter mlango wa 3 mstari wa 9. Naendelea na kumaliza.
Amen.
Amen. Kitabu ni cha Second Peter mlango wa 3 mstari wa 9. Mstari wa 9 yani. Mlango ni wa 3 mstari wa 9. Second Peter mlango wa 3 mstari wa 9.
Praise God. Praise God again. The book of Second Peter chapter 3, verse 9. It says, "The Lord is not slow about his promise, as some count it slowness, but it is forbearing towards you, not wishing that any should perish, but that all should reach repentance." Praise the Lord God.
Amen. Neno la Bwana linasema, Petero wa pili mlango ni wa 3 mstari ni wa 9. Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi, kama watu wengine wanavyofikiri kuwa atakawia.
Amen.
Yeye anasubiri kwa ajili yenu, maana hapendi hata mmoja wenu apotee, bala huwafuta wote wapate kutubu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi, kama tu wengine wanavyofikiri kuwa atakawia. Yeye anasubiri kwa ajili yenu, maana hapendi hata mmoja wenyu apotee, bali huwafuta wote wapate kutubu.
Amen.
Amen. Na Bwana abariki neno lake. Bwana hakawii kwa jambo lolote. Wakati wowote tunamuhitaji, tunamuita, anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu anakawia ama anangojea uweze kutubu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna maombi huwa tunaomba tukiwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huwa tunahitaji tukiwa hatufai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye hakawii. Ukiwa tu mtakatifu na ukiwa mwana, uombe leo na itatendeka. Umuitishe ishara na zitatendeka. Umwambie ninahitaji, itatendeka. Ila tu yeye ukawia akitungojea tuweze kufanya nini? Kutubu. Na Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue kile hujapata, Bwana anataka utubu utoke ndani ya hiyo dhambi. Jionji ndani ya kila jambo. Jionji ndani ya kila hali. Ukaweze kutubu ndani yake, kwa sababu kukawia kwako ni kwa sababu haujafanya nini? Haujatubu. Bwana anakungojea wewe uweze kufanya nini? Kutubu. Ubaki ama urudi kuwa mtoto wake, na kile unahitaji atakupea. Tusimame.